Najifunza mambo mengi sana katika dunia kadri siku zinavyozidi kwenda na nazidi kuyafanyia kazi. Naamini na wewe pia kwa nafasi yako unaweza kuwa unajifunza mambo mengi zaidi kadri siku zinavyozidi kwenda na zinavyosogea mbele. Tumekuwa katika ulimwengu ambao kila siku, kila kitu kimekuwa ni sehemu ya funzo kwetu. Inategemeana na sisi wenyewe tunakichukulia vipi. DR. Kumbuka, wengi tunamfahamu vizuri kabisa. Huyu bwana ni mashuhuri katika kuzungumza na ni moja kati ya vijana ambao Tanzania inawatizama kwa kiwango kikubwa sana kwa sababu ana ushawishi mkubwa. Lakini pia DR. Kumbuka amekuwa na nafasi ya kipekee sana katika jamii ya Kitanzania kutokana na ukweli kwamba ni miongoni mwa vijana wanaozungumza sana, lakini pia wanatoa sana sadaka katika jamii. Imeonekana hivi karibuni DR. Kumbuka akiwa karibu kupita kawaida na jamii yake, akiendelea kutoa misaada tofauti tofauti kwa watu wenye uhitaji. Ni jambo jema zaidi, lakini si kilichotukutanisha leo ama si kilichotufanya tumzungumzie siku hii ya leo. Siku ya leo tunazungumzia DR. Kumbuka katika ulimwengu wa burudani. Tunafahamu yeye pia ni miongoni mwa watu ambao walihudhuria katika sherehe ya usiku wa kutangazwa yule msanii wa Nandy, Yammy, ambaye ni msanii mpya kabisa kutoka lebo ya The African Princess, ambayo ni music recording label yenye lengo kubwa ya kusaidia wanawake katika tasnia ya muziki, na wameanza na msanii huyo wa kwanza. Sasa DR. Kumbuka ni moja kati ya wageni waliokuwa wamefika hapo. Aliulizwa kuhusiana na maswala ya recording label huku akigusiwa KONDE Gang. Kama wewe unamfahamu DR. Kumbuka na unafuatilia mitandao ya kijamii, tunakumbuka kabla hata ya kina Mwijaku, DR. Kumbuka ndiye aliyeanza kuisemea Konde Music Worldwide na alikuwa akizungumzia mema kabisa kwamba ni miongoni mwa recording label bora na ambayo itadumu milele. Sasa kipindi hiki cha hivi karibuni kumekuwa na maneno mengi sana kwamba DR. Kumbuka hayupo tena KONDE Gang, lakini pia maneno mengi yakisemekana kwamba Konde Music Worldwide imekufa na haiwezi kudumu. Maneno ya DR. Kumbuka ni haya hapa ambayo alikuwa anayazungumza. Yeye amesimamia msimamo wake kwamba KONDE Gang haijafa na iliyopo sasa ile ndo KONDE Gang. Je, walivyoondoka walioondoka, mmeona KONDE Gang ikitetereka? Mmeona KONDE Gang imekufa au bado inaendelea? Naomba nisimwekee maneno kinywani, msikilize mwenyewe hapa DR. Kumbuka yale aliyofunguka katika usiku huo na haya baada ya kuulizwa maswali na watangazaji. Msikie DR. Kumbuka hapa akimwaga cheche zake.
Mimi familia yangu nipo. KONDE kama KONDE yupo. Sio unamuona mwenyewe anaishi na maisha yake fresh.
Lakini lebo imevunjika.
Hamna. Harmonize na mwanae anaweza kufanya lebo kaenda. Si wapo wenyewe wanaishi na KONDE Gang yao. Waliotoka sio wameondoka. Lakini umeona Ibraah kutoka. Mimi Amo KONDE Gang, ukizungumza KONDE Gang ni ya mwenyewe. Sasa wale waliotoka watu sawa Makonde, ndio maana KONDE Gang wao wametoka. Makonde sikabaki. Ushasikia za KONDE. Sasa utabaki pale Msukuma au Mnyakyusa. Lakini wenyewe Makonde si unaona wanavyoishi maisha yao wanaenda. Wapo. Kwa ile ndio KONDE Gang iliyoko pale.
Okay, sawa.
Ile ndio gang yenyewe ya Makonde sasa.
Okay, sawa. Kulikuwa kuna vuta ni kuvute kati ya Harmonize na Rayvanny. Kwamba mimi nimevunja kwa 1 billion point 3, sijalia kokote kule. Wewe umevunja kwa milioni 600 lakini unalalamika. Kwa unavyoangalia hao wasanii kwa kumtazama tu, nani anamkwanja kumzidi mwenzake katika ile vita ya maneno kwa maneno?
Dai sasa kwa sababu sijai kubahatika kukaa na mtu hata mmoja kumjua hata akionyesha kitu. KONDE Gang.
Yes, huyo ni DR. Kumbuka. Msikilize hapa, anasema KONDE Gang bado ni familia yangu. Mimi nipo KONDE Gang na nitabaki hapo. Lakini anasema imevunjika. Anasema tizama, kwa sababu imevunjika vipi? Kwa sababu Harmonize yuko pale na tunafahamu kwamba Harmonize ndiyo KONDE Gang mwenyewe. Lakini wote walivyoondoka, umemwona Ibraah kuondoka? Najaribu kurejea maneno ya DR. Kumbuka. Umemuona Ibraah kuondoka? Hapana. Wale ndio wa Makonde, na maana ya KONDE Gang ina maana ile ndo gang ya Makonde wenyewe. Tafsiri hii imekuwa ni tofauti katika maeneo tofauti tofauti, kila mmoja amekuwa akiipa maana yake. Wengine wakisema ni kama kejeli, ni kama kashfa, lakini wengine wakisema anatoa ya moyoni, ukweli kwamba yeye bado KONDE Gang ni familia yake na hawajawahi kuanzana nayo, na wengine wakizungumza ya kwao. Lakini ukweli DR. Kumbuka mara nyingi na mara zote amekuwa akiwaambia watu kwamba yeye atabaki upande wa Konde Music Worldwide, japo isipokuwa kinachowashangaza ama kinachowachanganya zaidi watu wanataka kumuona yeye akimfuata Harmonize ama akibembea naye popote pale, kitu ambacho amesema yeye si mtu wa hivyo, kwa sababu hawezi kuishi kwa kutumiwa. Siku zote anaishi sehemu ambayo anaheshimika na anabaki hivyo.
Kwa kuwa wao wameendelea kumpa heshima na yeye anawapa heshima kama inavyotakiwa, lakini si lazima wamuone kubembea kila mara. Kauli njema ni kwamba Dr. Kumbuka bado yupo Konde Music Worldwide na anaendelea kuwa support. Na kitu ninachokipenda, huyu jamaa ni miongoni mwa watu ambao wanaongea sana, lakini huwa anaongeaga ukweli. Yaani si mnafiki. Haijalishi litakuumiza kiasi gani ama litakufanyia nini, la yeye ndo ameshasema. Yaani ni moja kati ya vijana ambao simpigii debe ama simsifii kwa ubure tu ama maneno tupu, lakini kiuhalisia hata kazi yake mnaiona. Kwanza amekuwa ni miongoni mwa watu ambao wanafanya ibada kwa vitendo zaidi. Tunasema mtu yeyote ambaye huwa anatoa sadaka anafanya ibada zaidi kuliko hata alienda msikitini ama alienda kanisani kuabudu ama aliyefika katika hekalu lolote lile la ibada, kwa sababu huyu anamgusa muhitaji moja kwa moja, na upendo wa namna hii ndio Mwenyezi Mungu ambao ametuagiza tufanye kwa watu wengine kila siku, kila uchao. So ni wazi kwamba miongoni mwa vijana ambao wanajituma na wanajitoa hasa kwa kuwasaidia wenzao, basi Dr. Kumbuka ni mmoja wao. Lakini si hicho tu, Dr. Kumbuka amekuwa ni miongoni mwa vijana ambao wanaleta chachu zaidi katika maendeleo. Ni miongoni mwa vijana ambao wanawapa nguvu zaidi vijana wengine ya kupambana na kufika mbali zaidi. Kwa mfano, amekuwa akisimulia maisha yake, namna alivyopitia, ugumu wa maisha aliyokuwa nao, namna ambavyo baba alimtelekeza akiwa na mama yake Nzizo, lakini bado amekuwa akisimama na kuendelea kupambania ndoto yake. So huyu ni sawa tu na huyu Makonde ambaye anamsupport, kwa sababu ni hustler, naye mwenyewe ametoka mtaani, alishikwa mkono na Diamond Platnumz, leo hii yuko peke yake na yeye anashika mkono watu wengine. Ndivyo maisha yanavyotakiwa kuendelea na ndivyo yanavyotakiwa kuwa, kwamba tusibaki sehemu moja, tusibaki pale pale. Kadri miaka inavyozidi kwenda, mabadiliko lazima yaonekane, mabadiliko lazima yafanyike, na lazima tufikie ndoto zetu kwa namna yoyote ile. So Dr. Kumbuka binafsi namuunga mkono kwa kauli aliyoisema, japo baadaye alikanusha kwamba hajawahi kusema kwamba Konde Music Worldwide ni recording label bora kuliko recording label zote. Amekanusha katika hilo na ametugeukia, akatugeuzia kibao waandishi kwamba kama ni yeye hana uhakika kama ni yeye alitamka hiyo kauli, na hana uhakika pia kama kweli alisema hicho kitu. So yawezekana tumemwekea maneno kinywani, jambo ambalo na sisi pia tuna uwezo wa kumkataa kwa sababu alizungumza na details zipo. Unajua kipindi fulani wakati tunamsupport mtu unaweza ukawa na mzuka, mhemko wa kupita kawaida kiasi kwamba ukazungumza hata mambo ambayo hayapo, lakini ukweli ni kwamba tayari Dr. Kumbuka ile ukakasi waliokuwa wanauzungumza watu kwamba wamegombana na Harmonize, hakuna ukaribu, alimnyima UMC kwenye ndoa yake na mambo kadha wa kadha, nahisi yameisha rasmi, na amethibitisha yeye mwenyewe kwa kinywa chake kwamba Konde Gang bado ipo na yeye bado ni mwanafamilia na kamwe hawezi kuiacha familia. Nini maoni yako? Acha comment yako hapo chini nami nitajibu moja kwa moja. Hatua TV with you everywhere. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel ya Hatua TV, kutufollow katika mitandao ya kijamii yote kwa jina hilo hilo la Hatua TV. Hatua TV with you everywhere.